Iliyopita, lakini kukatokea changamoto fulani hivi ya kiafya ya tumbo. Sasa sikuweza hata kufika. Nilikuwa nimeandaa somo tu kwa ajili ya ibada ile iliyopita, lakini baadaye nikazungumza na wazee hapa, wakaniambia unaweza ukafanya wiki inayokuja, yaani leo. Lakini katikati ya wiki ni kama vile Roho akaniambia acha lile somo, chukua somo hili. Yaani nina masomo mengi, mchungaji na wazee wa kanisa, kama itawapendeza naweza kupata somo kila wiki kwa sabato zote 52 bila kurudia. Kwa hiyo kama itawapendeza mkaona kuna nafasi nyingine mkanipa, tutamshukuru Mungu kwa hilo pia. Lakini niwashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Niwashukuru na waimbaji kwa nyimbo zao mbili zenye kuhusiana na kile ambacho tutakwenda kukifanya leo na kile ambacho pia ninakusudia kuzungumza. Sasa nilipokuwa na waza jana, kwa sababu nilipata huo mwaliko, nilikuwa nimeusikia lakini sikujua kwamba utafanyika leo, lakini nikaambiwa kwamba tutakuwepo na nafasi ya kuchangia vyombo. Sasa ndio nikawaza, nikaanza kupata picha. Kumbe ndio maana Mungu aliruhusu kwamba sabato iliyopita nisipate nafasi hiyo, nipate nafasi leo. Na katikati ya wiki nikawa nimeachana na somo la wiki iliyopita, nikapata somo jipya ambalo ninaliona kabisa linaendana na kile ambacho tunakwenda kufanya, ambacho wakati nalichagua kwa mara ya pili sikuwa nafahamu kwamba leo ndio tunachagizwa, kwa sababu sabato iliyopita sikuwepo. Kwa hiyo Bwana apewe sifa kwa yote. Nasema tuwashukuru pia waimbaji kwa wimbo wao wa kwanza wakati wa sadaka, wanasema tuendeni pande zote za nini, na Bwana tukiwa na nia Bwana atafanyaje? Atatuwezesha. Na hili wa pili wanasema tumezaliwa upya. Bwana awabariki sana kwa nyimbo zenu. Nitapenda pia kupata nyimbo hizo, zile ambazo mmerekodi zitanibariki. Yeah. Sasa kabla sijaanza niseme kwamba tufumbe macho tuombe. Bwana Mungu wetu, tunakushukuru kwa kutupa nafasi hii ya kuzungumza mambo matakatifu, kuangalia mambo matakatifu yatakayogusa mioyo yetu, ili tuweze kuona kwamba tumezaliwa upya katika roho zetu na tuna kazi kubwa ya kufanya mbele yetu. Hebu neno hili ambalo tutalisoma lipate kibali machoni pako, kwa sababu ni neno lako, liweze kutubariki na kutugusa mioyo yetu na kutusogeza karibu na kiti cha enzi. Ndivyo tunavyoomba katika Kristo, amen. Ninaomba mtu mmoja ambaye anaweza kutusomea kwa haraka kitabu cha Warumi 16 fungu la kwanza mpaka la 20. Akimaliza mimi nitafanya kasamari kidogo, alafu tutaingia kwenye hatua nyingine. Warumi sura ya 16. Anayeweza kupata watusomea wachukue mic. Sikiliza kwa makini sana hapo mafungu hayo.
Warumi sura ya 16 kuanzia fungu la kwanza, Biblia inaanza kusema, namkabidhi kwenu Fibi Ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea, kwamba mpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, kamsaidie katika neno lolote atakalohitaji kwenu, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi, akanisaidia mimi pia. Mstari wa tatu, nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao. Salimieni Epaineto mpenzi wangu aliye malimbuko ya Asia kwa Kristo. Salimieni Mariamu aliyejitaabisha sana kwa ajili yenu. Salimieni Androniko na Yunia, jamaa zangu waliofungwa pamoja nami, ambao ni maarufu miongoni mwa mitume, nao walikuwa katika Kristo kabla yangu. Nisalimieni Ampliato mpenzi wangu katika Bwana. Salimieni Urbano mtendakazi pamoja nami katika Kristo, na Stakisi mpenzi wangu. Salimieni Apele mwenye kukubaliwa katika Kristo. Salimieni watu wa nyumbani mwa Aristobulo. Salimieni Herodioni jamaa yangu. Salimieni watu wa nyumbani mwa Narkiso walio katika Bwana. Salimieni Trifaina na Trifosa wenye bidii katika Bwana. Salimieni Persisi mpenzi aliyejitahidi sana katika Bwana. Nisalimieni Rufo mteule katika Bwana na mamaye aliye mama yangu pia. Salimieni Asinkrito, Flegino, Herme, Patroba, Herma na ndugu walio pamoja nao. Salimieni Filologo na Yulia, Nerea na dada yake, na Olimpa na watakatifu wote walio pamoja nao. Salimianeni kwa busu takatifu. Makanisa yote ya Kristo yawasalimu. Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliyojifunza, mkajiepushe nao, kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu. Maana utii wenu umewafikiria watu wote. Basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Naye Mungu wa amani atawasema shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Amina.
Asante sana mtu wa Mungu. Ukisoma fungu hilo au sura hiyo ya 16, unaona majina. Ni sura ambayo ni watu wachache wanaisoma kwa sababu hawaioni kama ina faida yoyote. Ukisoma unaona sasa, hata mtu mmoja amewahi kuniuliza hivi, na hii nayo sura hii nayo imevuviwa? Tunasema neno la Mungu limevuviwa, hii nayo imevuviwa. Paulo kutuorodheshea majina ya watu, lakini ni sura ambayo ukiangalia kwa makini sana na kusoma kwa umakini wa kuongozwa na Roho Mtakatifu, ina mafundisho mengi sana ya kiroho. Ili tuweze kuielewa ile sura vizuri, ndio tukaja na lile fungu kuu ambalo tumelisoma, ambalo Yohana anaonyeshwa watu wamesimama wakiwa na matawi ya mitende wa kila lugha, wa kila kabila, wa kila taifa na wa kila jamaa. Katika fungu hilo la Ufunuo 7 fungu la 9, Yohana kuonyeshwa vyeo vyovyote vya watu.
Na hasemi kwamba nikaona na watu mashuhuri na watu,